Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, pia wanadarsa tuliohudhuria, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu chetu cha Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tuko katika almabahathu thani, tafiti ya pili, lakini pia unaweza ukaita mlango wa pili. Leo tunasoma khabarul ahad. Taarifuhu, kielelezo chake, lughatan, katika lugha. Al-ahadu jamu ahad, neno ahad ni wingi wa ahad. Ahad ni jamu, ahadi ni mufrad, bimaana alwahidi, ikiwa na maana ya kitu kimoja. Wa khabaru alwahidi, na habari ya mmoja, huwa ma yarwihi shakhsun wahidu, nayo ni ile anayoipokea mtu mmoja. Yani pakisemwa khabarul wahid, maana yake huwa ma yarwihi shakhsun wahidu, nayo ni ile anayoipokea mtu mmoja. Istilahan, neno ahad kwa makubaliano ya wanawachuoni wa mustalahul hadithi au wanawachuoni wa hadithi, wao wameiarifisha wakasema, huwa ma lam yajma shurutul mutawatir, nayo ni ile hadithi ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Na masharti ya mutawatiri huko nyuma tuliona ni mangapi huko nyuma, tukijikumbusha masharti ya mutawatiri huko tuliona masharti yake, tukasema masharti yake ni mangapi? Masharti yake ni manne. Sasa khabarul ahad huwa ma lam yajma shurutul mutawatir, nayo ni ile ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Taarifu hii ukitaka kujua mahala ilipo, nenda katazame katika kitabu kinachoitwa Nuzhatun Nadhar sahifa ya 26. Taarifu hii ipo. Hukmuhu, tuangalie hukumu yake. Khabarul ahad yufidu alilma an-nadhariya, khabarul ahadi inafidisha elimu ya kufanya utafiti, ai maana yake alilmu almutawaqifu ala an-nadhari wal istidlal, elimu iliyosimama juu ya kufikiria na kutafuta dalili. Ukiletewa khabarul ahad, lazima kwanza ustop, ufikirie, utafute dalili uweze kupata usahihi wake. Ni kinyume na khabarul mutawatir, ukiletewa wewe unalazimika tu kuipokea na kuikubali moja kwa moja. Yadhtaru linsanu ila tasdiqi bihi tasdiqan jazima kama yushahidu al-amra binafsihi. Khabaru mutawatir analazimika mwanadamu kusadikisha usadikisho wa moja kwa moja kama yule aliyelishuhudia jambo yeye mwenyewe binafsi yake, namna gani hawezi kusitasita katika kusadikisha. Lakini hii ni kinyume sasa na khabarul ahadi. Khabarul ahadi yufidu alilma an-nadhariya, inafidisha elimu ya kutafiti. Ai maana yake alilmu almutawaqifu ala an-nadhari wal istidlal, inafidisha elimu ya kustopu juu ya kufikiria na kutafuta dalili. Tutazame aksamuhu, Binisbati ila adadi turqihi, mgawanyo wake kwa mnasaba wa idadi ya njia zake. Yanqasimu khabaru al-ahadi binisbati ila adadi turqihi ila thalathati aqsam, inagawanyika khabaru al-ahadi kwa mnasaba wa idadi ya njia zake kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza kuna mashhur, na fungu la pili kuna aziz, na fungu la tatu kuna gharib. Mafungu matatu hayo. Wasa atakallamu ala kulli minha bibahathi mustaqil, na nitazungumza juu ya kila fungu moja miongoni mwa hayo mafungu kwa bahathi yenye kujitegemea. Na leo tutaanza na bahthi ya mashhur. Tunapotamka neno almashhur, taarifuhu, kielelezo chake, lughatan, katika lugha, huwa ismu maf'ul, nalo ni jina la chenye kutendwa. Min shahartul amra, linalotokana na matumizi ya kilugha shahartul amra, nililitangaza jambo. Idha a'lantahu wa adhhartahu, pindi utakapolitangaza na ukalidhihirisha. Hayo ndiyo matumizi ya neno almashhur katika lugha. Wasummiya bidhalika lidhuhurihi, na imeitwa hivyo hadithi kwamba ni hadithul mashhuri kwa sababu ya kule kudhihiri kwake. Hiyo ndio maana ya almashhur upande wa lugha. Istilahan, tuitazame mashuhuri namna walivyoiarifisha wanawazuoni wa hadithi au wanawachuoni wa mustalahul hadith. Wao wameiarifisha mashuhuri wakasema, ma rawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi walioipokea wapokezi watatu na zaidi ya watatu. Fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka. Ma lam yablughu hadda tawatur, maadhali tu hao wapokezi hawajafikia kiwango cha mutawatir. Na kiwango cha mutawatiri uchache wake tuliona ni kuanzia watu 10, wasifike huko kwenye watu 10, ni chini ya 10 pale inapata sifa ya mashuhur. Hivi ndivyo ambavyo wanawazuoni walivyoarifisha mashuhur katika istilah. Mithaluhu, mfano wake, hadithu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu, hakika Mwenyezi Mungu hainyang'anyi, hainyakui elimu kwa kuing'oa kutoka katika vifua vya wanawazuoni. Hadithi hii inamalizika isipokuwa anaiondoa elimu kwa kuwaua wanawachuoni, ndio inamalizikia. Hadithi hii ni mashuhur. Ukitazama huku chini ya mstari, akhrajahu Shaykhan wa Tirmidhi, ni hadithi ambayo ameikhariji Shaykhani, yani Bukhari na Muslim, na vile vile ameikhariji Imamu Tirmidhi na Ibnu Maja na Ahmad. Hadithi kama hii ni mashuhur. Lakini tutazame kitu kinachoitwa almustafidhu. Almustafidhu lughatan, mustafidh katika lugha, ismu fa'ilu, ni jina la mtendaji, min istafadha, linalotokana na istafadha. Mushtaqu, neno hili limenyambuliwa min fadha almau, kutokana na matumizi ya kilugha fadha almau, yalibubujika maji au yalifurika maji. Wasummiya bidhalika, na imeitwa hivyo hadithi lintisharihi, kwa kule kuenea kwake ndio ikaitwa hivyo. Lakini tutazame almustafidhu istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi au wanawachuoni wa mustalahul hadithi. Wanawachuoni wa hadithi wameiarifisha almustafidh wakasema, ikhtulifa fi ta'rifihi ala thalathati aqwal, imekhitilafiwa katika taarifu yake juu ya kauli tatu.
Wahiya, nazo kauli hizo, kauli ya kwanza huwa muradifu lilmashhuri, ni ile yenye maana moja na mashuhuri. Ukitaja almustafidh ni kama vile umetaja almashhuri, ina maana moja. Kauli ya pili huwa akhasu minhu, mustafidh ina maana fupi kuliko mashuhuri, yani ina maana yenye kuhusika zaidi kuliko mashuhuri. Liannahu yushtaratu fil mustafidh, kwa kuwa imeshartiwa katika hadithi ambayo ni mustafidh, an yastawiya tarfa isnadihi, zilingane zile ncha mbili za sanadi yake. Wala yushtaratu dhalika fil mashuhuri, na wala halikushartiwa hilo katika hadithi ambayo ni mashuhuri. Yani kwenye kila ncha ya hadithi, kama ncha moja kutakuwa kuna marawi watatu na ncha nyingine wapatikane marawi watatu. Sasa hata kama kwenye ncha nyingine kutakuwa kuna mapungufu, kuna ziada, basi maadhali tu ncha mbili kumepatikana marawi watatu, ncha mbili zimelingana, hiyo itakuwa ni mustafidh. Kwa hiyo ndio maana wakasema huwa akhasu minhu, mustafidh ina maana yenye kuhusika zaidi kuliko mashuhuri. Liannahu yushtaratu fil mustafidhi, kwa kuwa imeshartiwa kwenye hadithi ambayo ni mustafidh, an yastawiya tarfa isnadihi, zilingane ncha mbili za sanadi yake. Wala yushtaratu dhalika fil mashhuri, na wala halikushartiwa hilo katika hadithi ambayo ni mashuhuri. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa fursa, tutakuja kuweka ubao tuone namna ambavyo ncha mbili zinalingana, sharti ambalo haliko kwenye hadithi ambayo ni mashuhuri, lakini kwenye mustafidhi sharti hilo lipo. Ndio maana wakasema akhasu minhu, ni yenye maana inayohusika zaidi kuliko mashuhuri. Lakini kauli ya tatu, huwa aamu minhu, mustafidhi ni yenye maana pana zaidi kuliko mashuhuri. Ai, maana yake aksul qauli thani, inakuwa sasa ni kinyume na hii kauli ya pili iliyosema huwa akhasu minhu, ina maana pana zaidi kuliko mashuhuri. Yani na maana hii mustafidhi yawezekana pia ikachukua kulingana kwa ncha mbili, lakini pia inaweza isichukue. Kwa hiyo maana yake ni pana zaidi. Lakini tutazame almashhuru ghairu listilahi, mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Wayuksadu bihi, na hukusudiwa kwa hiyo mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, mashtahara ala al-alsinat, zile hadithi ambazo zimepata umashuhuri kwenye ndimi za watu, min ghairi shuruti tu'tabaru, pasina kuzingatiwa masharti au pasina kuwepo masharti yanayozingatiwa. Yani pakitajwa tu almashhuru ghairu listilahi, yuqsadu bihi, hukusudiwa kwa hiyo mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, mashtahara ala alalsina, zinakusudiwa hadithi zilizostahiri juu ya ndimi za watu, min ghairi shuruti tu'tabar, pasina masharti yanayozingatiwa. Fayashmulu, basi hukusanya kwanza kabisa malahu isnadu wahid, ile hadithi ambayo ina sanadi moja. Hadithi inaweza pia ikawa na sanadi moja ikawa ni mashuhuru ghairu isnadi. Lakini pili, wa malahu aktharu min isnadi, na inakusanya ile hadithi ambayo ina sanadi zaidi ya moja. Wa ma la yujadu lahu isnadu aslan, na hukusanya ile hadithi isiyokuwa na sanadi kabisa kabisa. Anwa'ul mashhur ghairu listilahi, aina za mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Na hapa ndipo utafahamu zaidi ile yenye sanadi moja na ile yenye zaidi ya sanadi moja na ile isiyokuwa na sanadi kabisa, utafahamu kwenye aina hizi. Kwa hiyo tunasoma anwa'ul mashuhuri ghairu listilahi, aina za hadithi ambayo ni mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Lahu anwa'un kathiratun, inazo aina nyingi.
Ashharuha, lakini zilizo mashuhuri zaidi, kwanza kuna hadithi mashuhuru baina ahli alhadithi khasa, ambayo ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi tu. Zipo hadithi kama hizo. Hadithi ni mashuhuru ghairu listilahi, lakini baina ahli alhadithi khasa, ni kwa watu wa hadithi tu. Wa mithaluhu, na mfano wake hadithu Anas, ni hadithi ya Anas, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qanata shahran ba'da rukui, alisoma kunuti mwezi mzima baada ya kurukuu. Yad'u ala ri'lin wa dhakwan, akiwaombea dua ya maangamizi kabila la Ri'lin na Dhakwan. Alipotoka kwenye rukuu ndio akafanya kunuti. Akhrajahu Shaykhani, hadithi hii ameitoa Ash-Shaykhani. Hii ni mashuhur ghairu listilahi, lakini baina ahli alhadithi khasa, kwa watu wa hadithi. Yani watu wa hadithi ukiwaambia hii ni mashuhuri kwao. Pili, mashuhuru baina ahli alhadithi wal ulamai wal awam, hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi na wanawazuoni wa kawaida wengine na wale wasiojua kitu. Mithaluhu, mfano wake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamepata salama Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hadithi hii muttafaqun alaihi. Hadithi hii bwana ni mashuhuri mno baina ya watu wa hadithi, lakini hata wanawazuoni wa fani nyingine na hata wasiojua. Hadithi hii ni mashuhuri kabisa. Kwa hiyo ni katika almashuhuru ghairu listilahi. Lakini tatu, mashuhuru baina alfuqaha. Tuitazame au tutazame mfano wa hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa fiqhi. Kuna mashuhuri baina ya wanawachuoni wa fiqhi. Mithaluhu hadith, mfano wake ni hadithi ya Mtume inayosema abghadhul halali ila Allahi talaq, halali inayochukiza mno mbele ya Allah ni talaka. Hadithi hii sahahahu al-Hakim, ameisahihisha Imamu Hakim fil Mustadrak, katika kitabu kinachoitwa Al-Mustadraku lilimam al-Hakim. Wa aqarrahu Dhahabi, na akaikiri akaikubali Imamu Dhahabi, lakin bilafdhi, lakini ameikubali kwa lafdhi inayosema hivi: ma ahalla Allahu shay'an abghadhu ilayhi min talaq, hakuhalalisha Mwenyezi Mungu kitu kinachochukiza mno mbele yake kuliko talaka. Imamu Dhahabi ameikiri kwa sigha hiyo. Sasa hadithi hii ni mashuhuri mno baina ya wanawachuoni wa fiqhi, yaani ukisema tu abghadhul halali ila Allahi talaq, na wao huitolea mfano sana. Lakini nne, mashuhuru baina alusuliyin, kuna hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa usul. Mithaluhu hadith, mfano wake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema rufia an ummati alkhata'a wan nisyan wa mastukrihu alayhi, umati wangu wamesamehewa kukosea kwa bahati mbaya na kusahau na yale mambo ambayo wametezwa nguvu kuyafanya, wamelazimishwa. Sahahahu Ibn Hibbani wal Hakim, hadithi hii ameisahihisha mwanawachuoni Ibn Hibbani na Hakim. Hii hadithi ni mashuhuri mno kwa wanawachuoni wa usulul fiqh, na ndio huitolea sana mifano ni mashuhuri sana. Kwa hizi ni katika mashuhuru ghairul istilahi, na lazima ujue zimekuwa ni mashuhuru ghairul istilahi kwa nini? Ishtahara ala alalsinati min ghairi shuruti tu'tabaru, zimeshtahiri kwenye ndimi za wanawazuoni pasina kuwepo masharti yanayozingatiwa, na masharti ya mashuhuri tumeyaona huko. Sasa hizi mashuhuri ghairul istilahi hayazingatiwi masharti hayo, ni kuona tu kwamba hadithi hii imeshtahiri, imekuwa ni mashuhuri kwa wanawachuoni fulani. Hilo ndilo tulikuwa tunalikusudia. Lakini pia ya sita hivi mashuhuru baina nuhat, kama sio ya tano, ni mashuhuri, ni hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa nahau. Ipo hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawachuoni wa nahau. Mithaluhu, mfano wake hadith ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Inayosema ni'mal abdu Suhaibu, mja aliye bora ni Suhaibu, au bora ya mja ni Suhaibu. Lau lam yakhafillaha lam yasi, hata kama isingelikuwa kumhofu Allah asingemuasi. Watu wa hadithi wanasema la asla lahu, hadithi hii haina asli, lakini inaitwa ni almashhuru ghairu listilahi, ni mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi kwa wanawachuoni wa nahau, na huwa wanaipigia mifano sana katika masomo yao wanawazuoni wa nahau. Lakini pia kuna mashuhuru baina al-amma, hadithi ambayo ni mashuhuri kwa watu wote hata wasiojua kitu. Mithaluhu hadith, mfano wake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema al-ajlatu minash shaitan, haraka haraka inatokana na shetani. Ndio utasikia hata wengine wanasema haraka haraka haina baraka, eh? Hii ni mashuhuri hata kwa wasiojua kitu, yafahamika hii. Akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu, hadithi hii ameikharij Imamu Tirmidhi na akaifanya kuwa ni hadithun hasan. Tutazame hukumu almashhur, hukumu ya hadithi ambayo ni mashhur. Almashhuru alistilahiyu, mashuhuri ya kiistilahi, wa ghairu alistilahi, na ile isiyokuwa ya kiistilahi, la yusafu bikaunihi sahihan au ghaira sahihi, haisifiwi kwa kuwa kwake ni sahihi au sio sahihi. Bal minhu sahihu, bali miongoni mwa hizo hadithi zipo ambazo ni sahihi, wa minhu alhasan, na miongoni mwake zipo ambazo ni hadithu hasan, wadhaif, na zipo ambazo ni dhaifu, bal wal maudhuu, bali zipo ambazo ni maudhuu kabisa. Lakin insaha almashhuru alistilahi, lakini ikiswihi hadithi ambayo ni mashuhuri alistilahi, ikiswihi hadithi ambayo ni mashuhuri alistilahi, fatakunu lahu mizatan, itakuwa na utofauti au itakuwa na sifa turajihuhu ala alaziz, inayoipa nguvu kuishinda aziz, walgharibi, na kuishinda gharib. Ikiswihi mashuhuri alistilahi, lazima itakuwa ina sifa inayoipa nguvu juu ya azizi na juu ya gharib. Hiyo ni almashhuru alistilahi, hatujasema almashhuru ghairu alistilahi. Sasa tutazame ashharul musannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika kuelezea hadithi ambazo ni almashhur. Almuradu bilmusannafati fil ahadithi almashhura, kinachokusudiwa kwa vitabu vya hadithi ambazo ni mashuhuri, huwa alahadithu almashhuratu ala alalsina, nazo ni zile hadithi ambazo ni mashuhuri kwenye ndimi. Walaisa almashhuratu istilah, na sio zile mashuhuri kwa istilahi. Zile zilizoshtahiri kwenye ndimi ndio tunazokusudia hapa kutaja vitabu vyake. Wa min hadhihi almusannafat, na miongoni mwa vitabu hivi kitabu cha kwanza kinaitwa Almaqasidul Hasanatu fi mashtahara ala alalsinati Lissakhawi. Kitabu hiki ni cha Imamu Sakhawi hiki. Kitabu cha pili Kashful Khafai wa Muzilul Ilbasi fi mashtahara min alhadithi ala alsinati nnas. Kitabu hiki Lilajaluni kimetungwa na mwanawachuoni Alajaluni. Kitabu cha tatu Tamyizu Tayyib min alkhabith fima yaduru ala alsinati nnas min alhadith. Kitabu hiki Libni Dubai Ashaibani, kimetungwa na Ibnu Daibai Shaibani. Kwa hiyo ukitaka hadithi ambazo ishtahara ala alsina, zimeshtahiri kwenye ndimi, kafunue katika vitabu hivi. Siku ya leo tutaishia hapa. Kikubwa zaidi, kama tunateleza, kwa wale ambao wameyatokezea makosa haya, tutaweka namba zetu pale, wanaweza kuturekebisha kwa siri, si kwa kutudhalilisha, kwa siri, na sisi tutakuja hapa tutayaweka sawa yale tuliyoyakosea. Lakini kubwa zaidi tumuombe Allah jalla jalalu atuzidishie ilmu na atuzidishie fahamu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.